Daktari na wewe
Ai. Ai. Msaidie, msaidie, msaidie aingie ndani.
Wajackoyah
Najua atatoka ndani akiwa sawa.
yeah?
Asungushwe ndani mara mbili. Msungushe hivi mara mbili alafu atoke.
Msungushe. Hapa ndio alikuwa analala.
Hapa ndio alikuwa analala.
Hata nguo zake, kwa hivyo nguo zake ziko hapa ndani. Daktari njoo uone. Nguo zake ziko hapa.
Ay, my friend. Unajua utaamini? Atakuwa analetwa na Prado mpaka hapa nje. Anarudi kwa kampuni. Tena anaenda kupewa cheo kubwa, sio driver sasa.
Tutafurahia.
Hapa unasikia?
Tutafurahia.
Huyu
Unasikia unasema huku walikuja job.
ni mtu engineer huyu.
Walikuja job.
This is a full engineer.
Kazi ikaribika katoka kwa nini?
Mpaka hata kusimama unaona inakuwa shida. Nataka kumfanyia vitu 1 2 3, alafu nitoe hiyo vitu alifanyiwa. Mwanamke mwenye alikuwa ameoa si mtu wa kawaida. Ya, unasikia huku inaitwa Shakahola. So, kutoka hapo kwenda Shakahola ni umbali gani?
Sio mbali sana.
Si mbali.
Eh.
Vitu inafanyika huku si za kawaida.
Eh.
Hata wewe nitakusaidia, kuna kitu umefanyiwa, utakuja kunikumbuka. Najua una kitu saa hii, hata huyu atanipea nini? Nimejitolea, atakuja kunikumbuka.
Hizi tunamuogopa.
Wache ndugu yake amsaidie, msaidie, msaidie ashuke chini, ashuke chini.
Anaweza tupiga mateke. Eh.
Nataka kufungua baraka yake ma.
Oya ndugu, shuka.
Shuka chini, shuka chini.
Atadunga na vijiti.
Nataka tuende mpaka mahali analala.
Sawa.
Nataka kumfungua kesho, utaamini.
Eh.
Shuka.
Kama ako na nguo safi mumtayarishie, kesho kuna mahali anaenda. Ukumbuki brother yako mdogo?
Yake.
Kweli dawa ni dawa kweli.
Alikuroga.
Kijana ya mtu bwana anaharibiwa tu namna hii, very energetic. Ona ako na nguvu sana.
Ako na nguvu sana.
Kuna wakati hata anatamani kuenda shamba lakini anafika huko anacheka cheka tu na anarudi.
Anarudi eh.
Atalima.
Iko naona mnapika? Mnapika nini huku? Mnapika sima.
Napika zima hapa hivi.
Mnapika zima.
Eh.
Mnapika nini?
Tunapika zima hapa.
Eh, zima.
Eh.
Mambo vipi? Rada ni Johncenasilver. Kawaida yetu ni kama kawaida. Make sure umesubscribe. Mambo vipi? Rada ni gani? Johncenasilver, na kawaida yetu ni kama kawaida. Hii inaitwa Johncenasilvertv. Make sure umesubscribe. Daktari, tuko Shakahola.
Bado ya ndugu yangu John.
Nzuri daktari.
Asante kwa kunifikisha hapa leo. Naona wewe ndio umefanya tukafika hapa. Unasema wewe ndio brother yako mkubwa?
Eh, huyo ndio brother yangu mkubwa.
Mlikuja kazi huko.
Ndio tulikuja kazi huku. Eh.
Na nyumbani hakuna kurudi kabisa sasa hii.
Eh, nyumbani hakuna kurudi juu hapa hivi ndio tunafanya kazi.
Ndio juu nasikia ukisema Malindi Coast huko Kiswahili yenu tofauti sana.
Ndio.
Ni ya ushago, ni ya bara.
Ni ya ushago. Ni ya bara huku.
Hata huko ni ushago.
Anaitwa nani?
Ndugu yangu unaitwa nani? Mwenda wazimu unaitwa nani?
Hata hawezi kumbuka jina yake ndugu yangu.
Akumbuki jina, anaongea kama paka.
Akumbuki hata jina yake.
Sasa anaongea kama paka.
Muulize mara tatu tuone.
Anaongea kama paka.
Hawezi kumbuka jina yake?
Haizi kumbuka.
Amekaa hivi muda gani? Hebu mulika hivi vizuri.
Wewe unasema unaitwa Mtiso.
Naitwa Mtiso eh.
Kuja tumuone vizuri.
Shika hivi.
Kuja tumuone vizuri.
Nishike hivi sound kuweka kwa mdomo.
Hey. Mutiso. Amesema anaitwa Mutiso.
Ah, Mtiso ni huyu.
Yeye anaitwa Mnyau.
Miau.
Munyau.
Eh.
Miau, ndio maana nasema miau miau miau.
Munyau.
Miau miau miau. Mnyau mwenyewe. Mnyau.
Amekatalia hapo juu kabisa, unasema hawezi shuka, akiamuka anapanda hapa juu.
Akiamka asubuhi ni hapa juu.
Na anajua kupanda ache kuanzia hapa mpaka huko.
Sasa hapo hivyo ndio nashangaa. Asubuhi, kila asubuhi ni hapo juu, lakini jioni akifika jioni masaa yake ndio anaingia kwa nyumba. Ama siku nyingine anakatalilia analala hapo.
Oh, yeah. Na kuna kitu naona hapa. Kuna kitu inajionyesha hapa. Anapenda sana kubebwa na wheelbarrow. Kuna wheelbarrow kwa hii boma?
Eh, iko.
Wheelbarrow iko hapa.
Ndio iko hapa.
Leta ya wheelbarrow.
Iko wapi?
Hiyo wheelbarrow iko wapi? Lete, lete, lete wheelbarrow, nataka kumfungua baraka zake.
Hebu leta wheelbarrow.
Huyu mtu inafaa kuwa driver.
Hiyo wheelbarrow sioni wheelbarrow. Hiyo wheelbarrow iko. Naona mnapika. Mnapika nini huko?
Napika zima hapa hivi.
Mnapika zima. Mnapika nini?
Tunapika zima hapa.
Zima. Mnapika zima.
Hii ndio wheelbarrow anatumia, mnabeba yeye mkimpeleka wapi?
Kwa nyumba.
Haya, haya. Najua inafaa.
Hii ndio wheelbarrow.
Amai kuwa driver wakati fulani,
Aliwahi kuwa driver.
Driver wa gari.
Kwa gari.
gari kubwa.
Gari kubwa.
Lakini mimi nikiwa na daktari atamsaidia.
Mke wake hapo hapo.
Mke wake yuko wapi? Mke wake
Mke wake ndiye alimfanya kitu na akatoroka. Sasa yeye anafanya biashara mahali.
Mke wake alitoroka kitambo.
Anatumia nyota yake kufanya biashara. Unajua kuanzia kesho anaanza kutafuta kazi, anarudi kwa kampuni alikuwa anafanya. Unakumbuka kampuni alikuwa anafanya? My friend, unarudi kwa kampuni kesho. Ah, yeah. Unaenda kufanya kazi kuanzia kesho. Nikitoka hapa kesho Munyau, unarudi kwa kampuni kuendesha gari ambayo ulikuwa unaendesha hiyo hiyo. Unajua watu watamuona washangae.
alikuwa anaendesha wapi? Alikuwa anaendesha wapi?
Nairobi.
Alikuwa anaendesha gari wapi?
Nairobi, alikuwa Nairobi.
Hii.
Munyao utasaidiwa hata kama haelewi.
Nataka nitaje mara tatu. Nataka nimfungue arudi.
Nikusongea hapo kanyaga umfikie.
Msaidie, msaidie ashuke, msaidie.
Si umsaidie wewe, hizi tunamuogopa.
Wache ndugu yake amsaidie, msaidie, msaidie ashuke chini, ashuke chini.
Anaweza tupiga mateke.
Nataka kufungua baraka yake ma.
Oya ndugu, shuka.
Shuka chini, shuka chini.
Atadunga na vijiti.
Nataka tuende mpaka mahali analala.
Sawa.
Nataka kumfungua kesho, utaamini.
Shuka.
Kama ako na nguo safi mtayarishie, kesho kuna mahali anaenda. Anaenda kwa kampuni kwa kazi yake ya kitambo.
Amekuwa mwenda wazimu muda gani?
Amemaliza karibu mwaka moja hivi. Na hata tukimwambia ashuke huko atakaki kushuka.
Huyu anaenda kwa kampuni.
Lakini leo nimeona ameshuka.
Kaa wheelbarrow.
Kaa hapo kwa hii gari yako.
Shika hivi.
Hii ndio gari.
Mtu akiongea unamwekea mdomo hivi.
Hata ataenda kuendesha, anaenda kufanya kazi ya ofisi, atakuwa anabebwa. Atakuwa anabebwa hivi hivi akiletwa mpaka hapa.
Sawa.
Anakuja kujenga hapa nyumba kubwa sana. Muendeshe hivi tuende mpaka pale anakaa.
Anapenda wheelbarrow sana.
Anapenda wheelbarrow kabisa. Najua hivyo ndio atakuwa analetwa na gari, ataletwa na gari kubwa Prado mpaka hapa ya kampuni.
Nilisikia alikuwa anaitwa Wajackoyah.
Si Wajackoyah ni hiyo vitu ametumia tumia kidogo baada ya
Ya kupadri ndiye akaharibiwa, mke akatoroka.
kubadilishwa.
Hapa ndiye alikuwa anaishi.
Hapa ndiye alikuwa anaishi.
Fungua, fungua tu, asiogope. Tumfungulie tu baraka hapa basi.
Baraka zake ziamuke. Daktari na
Ai. Ai. Msaidie, msaidie, msaidie aingie ndani.
Wajackoyah asikia
Najua atatoka ndani akiwa sawa.
Yeah?
Asungushwe ndani mara mbili. Msungushe hivi mara mbili alafu atoke.
Msungushe. Hapa ndio alikuwa analala.
Hapa ndiye alikuwa analala.
Hata nguo zake, kwa hivyo nguo zake ziko hapa ndani. Daktari njoo uone. Nguo zake ziko hapa.
Ay, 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 my friend. Unajua utaamini? Atakuwa analetwa na Prado mpaka hapa nje. Anarudi kwa kampuni. Tena anaenda kupewa cheo kubwa, sio driver sasa.
Tutafurahia.
Hapa unasikia?
Tutafurahia.
Huyu
Unasikia unasema huku walikuja job.
ni mtu engineer huyu.
Walikuja job.
This is a full engineer.
Kazi ikaribika katoka kwa nini?
Mpaka hata kusimama unaona inakuwa shida. Nataka kumfanyia vitu 1 2 3, alafu nitoe hiyo vitu alifanyiwa. Mwanamke mwenye alikuwa ameoa si mtu wa kawaida. Ya, so unasikia huku inaitwa Shakahola. So, kutoka hapo kwenda Shakahola ni umbali gani?
Sio mbali sana.
Si mbali. Vitu inafanyika huku si za kawaida. Hata wewe nitakusaidia, kuna kitu umefanyiwa utakuja kunikumbuka. Najua una kitu saa hii, hata huyu atanipea nini? Nimejitolea, atakuja kunikumbuka.
Sawa.
Ya, mambo ikiwa mazuri utatafuta kitu sadaka, Uniletee.
Sawa.
Lakini leo hii namfungua. Namfungua, namfungua, namfungua moja. Mwambie afanye mikono namna hii.
Fanya mikono hivi.
Baraka zako nasifungua Munyau. Munyau na kufungua, unarudi kwa hali yako ya kawaida, cheo yako ambayo umenyang'anywa inarudi kuanzia leo. Utapata bibi mzuri. Huyo mtu bibi yake akirudi hapa msimruhusu.
Sawa.
Ya, juu atakuwa anakuja kufanya, kama asipofaulu huyo atakuharibu wewe.
Sawa.
Anatumia nyota ya watu kufanikiwa. Hata biashara yenye amefungua kupitia nyota ya huyu inakufa leo.
Sawa.
Ya, mahali yake anafukuswa inafungwa kabisa. Hata mtasikia ako ndani. Hiyo ukora yenye anafanya hiyo inaisha leo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Uko sawa. Uko sawa Munyau.
Muuliza anaita nani?
Msalamie, msalamie, muulize majina sasa, nakumbuka majina yake mawili.
Munyau, wewe unaitwa nani?
Yes. Mnyau.
Wewe unaitwa nani?
Mnyau.
Munyau nani?
Munyau nani?
Tet.
Munyau nani?
Mtet.
Unakumbuka ID number?
Nakumbuka ndi namba yako.
Taja ID number yako.
Kurudi kazi.
Unarudi kazi kesho. Na uende unyoe, mpeleke kinyozi aende anyoe vizuri.
Sawa.
Kesho anarudi kazi.
Ni kweli mnafanana?
Nini namba sina. Sija
Hajakumbuka.
Hujakumbuka?
kumbuka.
Atakumbuka, mpe masaa mawili akule lunch mzuri, anakuwa sawa.
Kumbuka.
Mimi nimeshamaliza kazi hiyo, vitu imemuondokea na nimemrudishia cheo yenye angekuwa amepewa mpaka saa hii.
Na mimi unanijua?
Ako sawa. Mtu ako sawa kabisa, my friend.
Sikujui jina lakini.
Umepona, umepona.
Hajakumbuka vizuri.
Hii wheelbarrow yenye amebebwa.
Taka hajakumbuka poa.
Hajakumbuka poa. Hata anasema eti hajamkumbuka vizuri.
Na mimi ni ndugu yake.
Ukumbuki brother yako mdogo? Kweli dawa ni dawa kweli.
Tanga.
Kijana ya mtu bwana anaharibiwa tu namna hii, very energetic.
Alikuroga kweli kweli.
Ona ako na nguvu sana.
Ako na nguvu sana.
Kuna wakati hata anatamani kuenda shamba, lakini anafika huko anacheka cheka tu na anarudi.
Anarudi yeye.
Atalima.
Sawa.
Ako sawa, ako sawa kabisa. Mtafutie maji aoge mzuri, apewe nguo safi, kesha anarudi kazi.
Sawa.
Na mtaona maajabu.
Naona nguo zake ziko kwa wall hii. Hii zimeraruka raruka hizi.
Bwana, ni makosa sana John.
Walimfanyia.
Kazi yenye unafanya ni kazi mzuri. Kazi mzuri sana. Kijana anaenda kubarikiwa. Kabisa kabisa. Iko sawa my friend.
Hebu